126 mstari wa ngapi? Mstari wa 5. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha achukuapo miganda yake. Ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda. Hata ameshakuwa mkulima, ameshawahi kulima, nyosha mkono, ameshalima. Huwa unapopeleka unaenda kupanda na mbegu, huwa unaliaga
Lazima ulie kipindi cha njaa.
eh?
Kipindi cha njaa lazima tulie.
Hamna njaa. Wewe umesema kipindi cha njaa ni kipindi cha kulima
Hiyo kipindi cha kulima, unaleta mbegu na ile mbegu ndani muna kitu hapo mbegu ile.
eh? Kwa hiyo wewe unaliaga machozi kabisa.
Lazima ulie.
Nani anakubali hilo eh? Hakuna hata mmoja anakubali. Ni yeye tu analiaga. Na wewe wa pili, wewe unaliaga wakati unabeba. Wengine wanasema hapana, nyosha mkono, anasema hamna, tunapopeleka mbegu hatulii.
Na mkulima sio mkulima.
Nyosha mkono ambaye anasema tunapopeleka mbegu hatulii machozi. Nyosha mkono. Wewe ambaye unapokwenda kupanda mbegu haulii kweli. Tuseme tu kweli. Ni kweli mkulima anapokwenda kupanda mbegu machozi yanatoka? Eh? Mwalimu.
Lazima uchoke, machozi lazima.
Hili liko kwenye masuala ya kiroho, sio ya kimwili. Hili liko kwenye masuala ya kiroho. Ni kwenye kutoa kuna maumivu. Sababu Mungu anataka utoe kila ambacho cha mtu alikuwa anakwenda akilia ni Ibrahimu. Alipoambiwa mtoe mtoto wake. Ile ni sadaka ya kiroho. Na hiyo sadaka alipotii mpaka leo Ibrahimu baraka, tunavuna baraka kutokana na utii wa Ibrahimu. Hili liko sana, kutoa huwa ni ngumu. Nimetaja tu 10,000 hapa watu wameshanuna. Lakini ingekuwa ni kwenda kupanda mbegu kweli, yaani mahindi, mbona unafurahi kabisa. Unajua sasa nikipanda ikianza tu chakula kinakaribia. Kwa hili liko kwenye masuala ya kiroho sana. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini kuna kuvuna. Kwa hiyo Jumapili ijayo, mwambie jirani yako Jumapili ijayo. Mwambie Jumapili ijayo mchungaji atakuja na miwani meusi kwa ajili ya pesa ya mpango mkakati ya makundi maalum. Jiandae. Mwambie lakini Jumapili usiaje kuja kanisani. Jumapili wataenda makanisa mengine. Bwana asifiwe sana. Tumpe Yesu makofi na vigelegele. Ukikaa ukaliwaza sana ile andiko liko kiroho sana. Halipo kwenye masuala ya kimwili. Hebu fungua kitabu cha bado tulikuwa tunaendelea na shukrani. Mwaka mpya tuna mambo mengi Mungu ametufanyia mwaka uliopita. Mengi sana. Kitabu cha Zaburi 92 mstari wa kwanza anasema ni jambo jema kufanyaje? Ni neno jema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lako ewe uliye juu. Ni neno jema kumshukuru Bwana. Hakuna mtu asiyependa shukrani. Hata mtoto wako uliyemzaa amekuletea mahitaji ya shule, ukajipambana kwako ukaenda kumletea mahitaji yake, ukamletea, akapokea tu akageuka akwambia asante baba. Alafu tena ukakaa siku nyingine akakuletea tena hitaji lake, ukamfanyia, akipokea huyu amenuna, anageuka anaingia chumbani. Lakini una mwingine Hata kumletea pipi, anasema asante baba. Wewe usipata baba mzuri kama huyu. Baba, mimi nikikuonaga najua tu umeletea zawadi. Utasikia raha. Lakini lile ambalo unaniletea linageuka linaondoka tu. Hebu niambie kweli mzazi, utasikia raha? Utasikia raha? Hata rafiki yako tu umesikia kuguswa kutoka ndani, umpe kitu. Labda umemwona amepungukiwa, kuna umesikia nguo na sukuma, umpe hiyo nguo, na kweli ukampa, akapokea. Alafu akaendelea story nyingine, akwambia asante. Siku nyingine tena ukamfanyia kitu kingine, akwambia asante. Niambie utajisikiaje? Utajisikia vizuri? Utasikia msukumo wa kumpa tena kitu chako? Lazima mtu ana shukrani. Kwa kushukuru kwa Mungu ni jambo zuri sana. Zuri sana. Yule mwanamke ambaye aliteseka miaka 12 akiwa na msiba kwa mambo ya kina mama, miaka 12, na ni kipindi cha sheria. Kipindi cha sheria kile mtu anapita kwenye hali ile siku tatu tu unatengwa na watu. Hata chombo unachokigusa, anayegusa anakuwa najisi mpaka jioni. Sasa huyu ni miaka 12. Hii ndoa sidhani kama ipo tena. Lakini pia hata ndugu alishamtenga. Sababu ukimgusa anakuwa najisi. Hata vyombo vyake ukigusa anakuwa najisi. Sasa miaka 12 amegharimiwa utajiri wake wote usifae kitu. Maana yake mali zake zote ziliisha. Mpaka siku aliposikia habari za Yesu na akaamini, akasema moyoni, nitakwenda nitagusa pindo la vazi na nitapona. Na kweli akapenya. Usifikiri ni mchezo, alijigeuza ile mama. Wale waliokuwa wanamjua wangemuona na kusana na watu ni kesi. Lakini alichukua imani akapenya ile sheria akaiachana naye mbali mpaka akafika akagusa pindo. Alipogusa tu akaona hitaji lake limeshafunguliwa, akanyamaza kimya. Alikuwa anataka kuondoka bila kusema, bila kusema. Yesu alijua umuhimu wa kushukuru. Kuna mtu amenigusa. Petro ameongea sana, asema hapana, yupo mtu. Ni kweli watu wamenizunguka wengi wananigusa, lakini huu mguso ni wa tofauti. Mpaka alipoenda akasema na kushukuru. Kuna neno Mungu alimwambia. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Uende na msiba wako usipate tena. Kwa hiyo kushuhudia, kwanza unampa Mungu utukufu. Pili, unamwaibisha shetani. Tatu, unalijenga kanisa. Ushuhuda wako ile ambao umefanywa na Mungu, kumbe kuna mwingine bado anapita kwenye shida. Hata kwa mke, hata jana saa 7 nimeonyesha kuna jambo linasumbua mtu sana. Kila anapokujia unashinda kwenye ndoto, lakini jana limekuweza. Jana limekuweza. Nikaamka nikaanza kumuomba Mungu sana kwa hiyo hali ambayo watu wanapitia. Sasa unaposhukuru, kumbe na hivi watu wanafunguliwa, anakuja ananiambia. Kulikuwa na kijana yetu alisoma mpaka form 6. Akafaulu akaenda chuo kikuu. Lakini kuanzia form 1 alipata jambo la ajabu sana la kukojolea kitandani. Ni kijana mtanashati, lakini hali imekuwa ni shida, na sasa analala bweni. Kwa hiyo bwenini ilikuwa ni shida. Alificha, unajua kuna jaribu alifichiki. Akiamka kitanda huyo ajua anaona, huyo chini kitanda anaona. Vipi ase, mbona chini kumeloana? Anaficha, lakini siku moja alijua tu kwamba hii jamaa linafanya hivi. Kwa hiyo akawaambia, Amebaki na ile shida, lakini akitembea huwa imemuumiza pia kisaikolojia. Form 1, form 2, form 3, form 4, kamaliza form 5, form 6. Alafu alikuwa ameokoka. Akiwa form 5 akaja kutushirikisha, amehamia hapa kwetu. Alipotushirikisha tukampa ushauri, tukaanza kuliombea, ikakata ti. Yule kijana hakuona aibu, alishuhudia. Mzee Lembe, unakumbuka? Umeshamkumbuka mtu mwenyewe? Alishuhudia. Hakuna kitu cha aibu Mungu akifanyia muujiza. Unaposhuhudia, kumbe kuna mwingine anapita kwenye hilo jaribu, amenyamaza kimya, amwambie nani? Kuna mtu alikuwa na tatizo la ugonjwa wa bawasiri, na hiyo naye inaonekana kama ni aibu. Huyo mtu alikaa na huo ugonjwa miaka 10. 10. Sasa kuna ambaye imempata hapa kanisani, naye akapita kwenye hiyo hali. Tena ni muda mfupi, lakini akaambiwa iko stage ya 4. Sijui wanasema stage ya 4, madaktari wanajua. Hii imefika hatua ya mwisho, anatakiwa kufanya operation. Yaani yeye mpaka anaogopa kula chakula. Anakula mapapai sana, mboga za majani sana, lakini jaribu liko pale pale. Siku amekuja katikati ya maombi yale, nikamuita polepole. Akaja ashanishirikisha. Tulipoomba, amefika nyumbani, aliposikia kujisaidia, alipokwenda safi, kesho yake safi, kesho kutwa safi. Mchungaji, ile kitu imeisha. Bwana amefanya muujiza. Hebu tata kushuhudia. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa kuna vitu vingi Mungu ametufanyia katikati yetu. Na wiki iliyopita tulishuhudia, tumeona Mungu amefanya vitu vikubwa kwenye maisha yetu. Lakini watu bado walikuwa na maiti, anataka kushuhudia. Nikupe nafasi. Lakini tengeneza ushuhuda, usirudie mara nyingi sana neno moja. Yaani likate, liweke vizuri. Liweke vizuri. Unaposhuhudia usizunguke. Nikayapata malaria, alafu nikalala wiki, nikaenda nikapewa vidonge, nikarudi tena hospitali, nikakaa tena, nikaenda hospitali nyingine tena, daktari akaniambia hivi, yaani utakula ni muda mrefu, alafu kuna watu watakushuhudia hapa. Kwa hiyo hebu weka ushuhuda wako vizuri. Uko tayari? Aliye tayari njoo. Leta maiki.
Bwana Yesu asifiwe.
Sogea huku, sogea huku.
Naiomba familia yangu, Mama Christina, Mama Sesi, Grace mdogo, Grace mkubwa na Vale.
Huyu mama nilimkutaga wapi? Tena wanaweza kunikumbusha? Wapi?
Diwani huyu baba
Mbuza?
Tandika.
Tandika. Kuna siku nimuona hapa anasema ninamfananisha. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu.
Mama Sesi.
Mama Sesi yuko? Basi Mama Sesi.
Mama Sesi.
Ni ile mea.
Hapana, mimi
Ah, sawa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni familia yangu. Huyu ni dadangu wa kwanza, mimi wa pili wake, na huyu ni shemeji yangu ambaye ni mume wake na dadangu, na yule ni mdogo wangu ambaye ananifuata mimi. Na anakuja na yule mea, anakuja na mwingine, anakuja na yule aliyofiwa na mume wake ambao watoto wake ni hawa hapa wawili. Hao wote ni watoto wangu ambao ninawapenda kuliko maelezo.
Amina.
Ninawapenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyotutendea tangu nilipookoka mwaka 2011 mpaka kufika hii leo. Hakika nimeuona mkono wa Mungu ndani ya madhabahu ya Sayuni. Nimeuona mkono wa Mungu juu ya familia yangu, juu ya watoto wangu. Si wazazi wetu walipofariki tulikuwa wadogo sana. Wakati baba anafariki, dadangu ndo anamaliza form 4. Mama anafariki, mimi ndio niko form 3. Yule yuko darasa la 4. Amina. Hao wengine walikuwa wadogo kabisa. Lakini Mungu ametutunza, ametupigania mpaka wakati huu tunaendelea kumuona mkono wa Mungu. Kwa kweli Mungu ni mwema kwetu. Wakati wanafariki wote tulikuwa tuko shule, lakini hatukwenda mbali. Lakini wakati nakanyaga ndani ya madhabahu hii, nilimwambia Mungu, watoto wangu hawataishia darasa la 7. Amina. Kwa kweli nimeuona mkono wa Mungu. Watoto wetu wote, wengine wamesha vyuo vikuu, wengine wanafanya kazi, wote wako sekondari. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nilishuhudia kwa ajili ya mtoto wangu Samueli huyu. Wakati yuko shule alikuwa haelewi chochote. Mpaka siku moja akachukua flajili akasema, mimi mama sielewi, kwa na meza flajili nife. Nikienda shuleni sielewi hesabu. Amina. Lakini nilimlilia Mungu nikajua ni roho ya mauti inatembea ndani yake. Mungu akatenda muujiza, amefaulu na kwenda form 1.
Haleluya. Mpe Bwana makofi. Haleluya.
Kwa kweli ninapoendelea kumuona Mungu ndani ya maisha yangu, naendelea kumuona Mungu sana. Na ndio maana nampenda Mungu. Amenitoa mbali ambako kule sikutegemea kabisa mpaka kufika leo hapa. Dada zangu wenyewe ni mashuhuda. Hawakutegemea kama mimi leo Stella nakuwa hivi nasimama mahali hapa nilivyoingia ndani ya madhabahu ya Sayuni. Lakini Mungu ni mwema kwenye maisha yetu. Naendelea kumtukuza Mungu, naendelea kumuinua Mungu, na wanangu kesho wote wanaenda mashuleni, au wote wawili wanaenda boarding, huyu na huyu wote wanaenda boarding. Mungu ni mwema, anaendelea kutenda. Huyu anaingia form 2, huyu ndo anaanza form 1. Hao wote wako international. Angalia Mungu alivyo mkuu.
Amina. Mpe Bwana makofi, mshangilie Yesu.
Anatuinua pale unaposema kwamba hapa siwezi, lakini Mungu anasema unaweza. Mungu anasema hapa unaweza, lakini ukimtumaini yeye, ukimng'ang'ania yeye, ukiamini kwamba bila yeye wewe huwezi chochote, Mungu anakwenda kutenda. Leo nikasema familia yangu, naomba mje tuje tumshukuru Mungu. Angalia shetani alivyo hana akili. Tunasema nani chanjo ya kuchanja watoto. Nimesahau kabisa kama leo natakiwa kuja kwenye ibada ya shukrani. Na nimepangwa kwenda mtaani. Sasa dadangu ananipigia simu, Stella, tuko njiani ndo tunakuja kwenye ibada. Ananifungua masikio. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tayari nimeshabeba ile deli naenda mtaani. Nilirudi nikamwambia mfawizi. Nikamwambia mama, naomba unisaidie kitu. Kuna jambo hili nilipanga, lakini nashangaa adui alinisaulisha. Namshukuru Mungu, mfawizi wangu ni mwema. Akanambia Stella, waache waende, wewe nenda. Amina. Ni kwa sababu nini? Mungu yuko katikati yangu. Mungu yuko anatenda maishani mwangu. Jina la Bwana lihimidiwe.
Mpe Bwana makofi, mshangilie Yesu. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Kabla hajaongea mwenzake, mama mzee wa kanisa, Mama Elena, si unakumbuka Stella? Stella ndugu alishajua huyu sio wa kuishi. Na wakati amekuja tumbo liko kubwa namna hii, kubwa hivi. Waliyemwombea za kanisa, mwingine sikumbuki alikuwa ni nani, daktari watu wawili na Musa. Lakini ghafla lile tumbo lilikuwa kubwa hivi likayeyuka lote. Uone kwamba kuna vitu unaweza mtu akapandiwa, hasa hizi ndoto. Kama una Mungu unaweza ukapandiwa vitu kwenye ndoto, au unaweza ukapandiwa bila, sio kwenye ndoto, physically kabisa. Lakini sana adui anapanda vitu vingi sana kwenye ndoto. Baada ya kuokoka unaona ndoto zile zinabadilika. Bwana asifiwe sana. Naye kwenye ulimwengu wa mwili sasa wa kiroho, Mungu naye akitaka kufanya kitu anafanya, anazungumza naye kwenye ndoto. Stella kwa kweli maisha yake Ni Mungu. Ni Mungu. Mimi hata mimi nikimwonaga Stella hivi, mimi tu nasema acha Mungu aitwe naye Mungu. Bwana asifiwe sana. Karibu mwingine.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi sina mengi zaidi ya kuongea. Stella ameongea mengi, ila sisi kama familia ya Stella tunawashukuru sana Wanasayuni. Baba mchungaji pia tunamshukuru sana, tulikuwa naye bega kwa bega katika shida na raha zote. Lakini shuhuda ni nyingi, hatuwezi kuzimaliza. Baada ya Stella pia huyo mdogo wake Mea alilazwa Muhimbili, aliugua muda mrefu sana. Siku ambayo anataka kuruhusiwa akaanza kutoka damu puani. Lakini akasema hapana, mimi nitoeni tu, hata kama anatoka damu puani siwezi kubaki hapa hospitali. Basi tukashirikiana na dada yake Stella tukasema tukitoka hapa hospitali moja kwa moja twendeni Sayuni. Nafikiri waumini wengine pia walikuwa mashahidi, tukaja naye, alilala pale. Baadaye akaja huku mbele akaombewa na baba mchungaji. Toka siku hiyo Mwenyezi Mungu akamjalia akajifungua salama mtoto wa kiume, mpaka leo anaendelea. Sema tu majukumu yamembana, lakini kila siku anasema atakapopata muda atakuja kuwashukuru wana Sayuni.
Mpe Bwana makofi. Haleluya.
Kwa hiyo tuseme tu kwamba Mungu ndio kila kitu, na Sayuni tunashukuru sana. Muendelee kumuomba Mwenyezi Mungu na muamini kwamba Mungu anatenda. Bwana Yesu asifiwe.
Mpe Yesu makofi na vigelegele. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi sina mengi, ila naomba kuwatia moyo mtakapopitia changamoto zozote, msichoke na msikate tamaa, kwamba Mungu ndo kila kitu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi nashukuru kwa kukanyaga madhabahu hii, nashukuru sana.
Amen. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Tumpe Yesu makofi na vigelegele kwa ajili ya familia Stella. Yule aliyemsema diwani walimtoa Muhimbili kipindi cha corona. Corona ni full. Yaani ana hema hivi. Wakamleta hapa tukamwombea. Na alikuwa ni mjamzito nafikiri. Tukamwombea. Mungu akamfungua ile corona na akajifungua salama. Kwa hiyo ni kitu cha pia ni muujiza. Corona iliwapiga wengi sana. Nafikiri yeye kwa sababu ni diwani kule Tanga, majukumu. Maana pia ni kipindi cha uchaguzi, ndio maana tumuone. Tumshangalie Bwana kwa ajili ya hili ambalo Bwana amelitenda kwenye familia ya Stella. Mungu awabariki. Barikiwa sana. Karibu mwingine. Barikiwe mtu wa Mungu. Barikiwe, barikiwe, barikiwe. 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 Karibu mwingine. Karibu. Karibu, sante mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Ngoja kwanza nikutambulishe.
Mke wangu, hebu njoo.
Nitambulishe huyu kwanza ni kiongozi wa vijana, cheo chake ni makamu mwenyekiti wa CGM, lakini pia kwa kina baba, chama cha wababa, makamo katibu, yeye ndo anashika hicho chama cha wababa. Karibu sasa Ogutu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa jina naitwa Ogutu. Napenda
Jina lako la kwanza ni lipi?
jina langu la kwanza ni Fred Joseph Ogutu, ila napenda ukiniita Ogutu nafurahi sana. Napenda kumshukuru Mungu nami kwa matendo makuu aliyonifanyia toka nimefika Dar es Salaam mpaka leo hii. Hakika Mungu amenifundisha mengi. Nimepitia changamoto nyingi, lakini Mungu amekuwa pamoja nami. Nikisoma katika ile Wafilipi 4:12 mpaka 13, Atasoma huko na ataelewa. Nimepitishwa wakati wa shida, nimepitishwa wakati wa njaa, nimepitishwa wakati wa dhiki kubwa, lakini amebaki kuwa Mungu kwangu. Nikisema hivyo,
Nisome ile andiko nafikiri itakuwa vizuri zaidi, mtumishi wa Mungu. Wafilipi 4:12 hadi 13. Najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa katika hali yoyote na katika mambo yoyote. Nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kwa kuwa nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa. Naweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Asante.
Kwa hiyo namshukuru Mungu. Huwezi amini mimi niliyoko hapa, kuna nyakati ambazo niseme za njaa niliwahi kuokota chakula jalalani kwa ajili ya kula. Lakini leo mtu nikimwambia hawezi kuamini kwamba ulipitiaje huko, lakini nilipitia. Lakini Mungu amekuwa mwema kwangu, amenisaidia, amenifanikisha na nauona ukuu wake. Pia napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya mke wangu. Amekuwa mke mwema kwangu. Ukisoma katika ile Methali,
Mpe Yesu makofi na vigelegele.
ukisoma katika ile Methali 31 hadi 10, kuna sifa zinazotajwa pale. Mimi kila naposoma zile sifa naona ni sifa ambazo mke wangu zote anazo. Kwa hiyo unabaki kumtukuza Mungu wetu, bali ni Mungu tu.
Sio kwamba ni kwa akili zetu, ujanja wetu, bali ni Mungu tu.
Kuna ndoa za watu ambazo wameokoka na wanamtumikia Mungu katika madhabahu, lakini bado zinasumbua.
Kuna ndoa za watu ambazo wameokoka na wanamtumikia Mungu katika madhabahu, lakini bado zinasumbua.
Lakini ndoa yangu mimi toka tulipofunga kuanzia hapa, jina kubwa tunaloitana ndani ya nyumba ni my dear.
Lakini ndoa yangu mimi toka tulipofunga kuanzia hapa, jina kubwa tunaloitana ndani ya nyumba ni my dear.
Kubishana kupo, lakini tunawahi kuelewesha,
Kupishana kupo, lakini tunawahi kuelewesha,
kurejea na tunamtukuza Mungu. Na hata kwa watoto wetu, ukiuliza tu mtoto pale, mamako anaitwa nani, anakuambia my dear, babako my dear.
kurejea na tunamtukuza Mungu. Na hata kwa watoto wetu, ukiuliza tu mtoto pale, mamako anaitwa nani, anakuambia my dear, babako my dear.
Ilitokea kwa mwanangu shuleni, aliulizwa kwenye mtihani, mamako anaitwa nani, nikakuta ameandika my dear.
Ilitokea kwa mwanangu shuleni, aliulizwa kwenye mtihani, mamako anaitwa nani, nikakuta ameandika my dear.
Kwa hiyo nikamwambia hapana, sio my dear. Akasema hapana, mbona nasikia unamuita my dear?
Kwa hiyo nikamwambia hapana, sio my dear.
Kwa hiyo niseme tu namshukuru Mungu kwa ajili ya mke wangu.
Akasema hapana, mbona nasikia unamuita my dear.
Amekuwa mshauri mzuri kwangu, amekuwa mshauri kwenye kazi zangu na biashara zangu, amezisimamia vizuri.
Kwa hiyo niseme tu namshukuru Mungu kwa ajili ya mke wangu. Amekuwa mshauri mzuri kwangu, amekuwa mshauri kwenye kazi zangu na biashara zangu, amezisimamia vizuri.
Ninapokuwa nimechoka, kuna wakati mwingine sisi wafanya biashara unaweza ukaingia kwenye biashara unaona kama inaisha vile, unavurugwa kabisa.
Ninapokuwa nimechoka, kuna wakati mwingine sisi wafanyabiashara unaweza ukaingia kwenye biashara unaona kama inaisha vile, unavurugwa kabisa.
Lakini unaporudi nyumbani unakuta mtu anakutuliza, anakupa maneno mazuri ya kukutia nguvu.
Lakini unaporudi nyumbani unakuta mtu anakutuliza, anakupa maneno mazuri ya kukutia nguvu.
Kiukweli namshukuru Mungu kwa hilo. Pia napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya rafiki zangu, hasa kuna rafiki yangu Mzee Amosi, amekuwa ni rafiki yangu wa karibu, amekuwa mtani wangu wa karibu.
Kiukweli namshukuru Mungu kwa hilo. Pia napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya rafiki zangu, hasa kuna rafiki yangu Mzee Amosi, amekuwa ni rafiki yangu wa karibu, amekuwa mtani wangu wa karibu.
Yaani kuna mambo mengi tunashirikishana naye na kuna mwanga ambao Mungu anaenda kufanya mbeleni.
Yaani kuna mambo mengi tunashirikishana naye na kuna mwanga ambao Mungu anaenda kufanya mbele.
Nadhani tutakuja kumshuhudia Mungu mahali hapa tukiwa pamoja naye.
Nadhani tutakuja kumshuhudia Mungu mahali hapa tukiwa pamoja naye.
Hallelujah.
Sina cha kusema zaidi ya kumwambia Mungu asante kwa hapa aliponifikisha na kule anakoendelea kutupeleka.
Sina cha kusema zaidi ya kumwambia Mungu asante kwa hapa aliponifikisha na kule anakoendelea kutupeleka.
Nazidi kusema ni asante.
Mpe Yesu makofi.
Nazidi kusema ni asante.
Mpe Yesu makofi, tumshangilie Bwana.
Bwana asifiwe tena.
Bwana Yesu asifiwe.
Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya madhabahu hii, namshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji Laizer, namshukuru Mungu kwa ajili ya wazee wa kanisa, nashukuru Mungu kwa ajili ya mashemasi wote, nashukuru Mungu kwa ajili ya wanasifa, namshukuru Mungu kwa ajili ya mume wangu.
Bwana asifiwe tena. Namshukuru Mungu kwa ajili ya madhabahu hii, namshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji Laizer, namshukuru Mungu kwa ajili ya wazee wa kanisa, nashukuru Mungu kwa ajili ya mashemasi wote, nashukuru Mungu kwa ajili ya wanasifa, namshukuru Mungu kwa ajili ya mume wangu.
Sina cha kujivunia, lakini Mungu amenipa yule ambaye hakika nimekuwa msaidizi kwenye nyumba yake.
Sina cha kujivunia, lakini Mungu amenipa yule ambaye hakika nimekuwa msaidizi kwenye nyumba yake.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Picha ikae vizuri.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini wakati wa Bwana
Amen.
Bwana asifiwe.
Fika, Mungu aliniambia kabisa ndio huyu.
Siku ameenda kutoa mahari kule kwetu, tumerudi hapa ni sasa tunafunga ndoa, labda mfano wiki ijayo.
Mara nyingine akaniambia ni huyu, mara tatu akaniambia ndio kwanza, akaanza procedure za kunichumbia.
Akaanza kuniuliza, hivi unataka nikuite jina gani?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Siku ameenda kutoa mahari kule kwetu, tumerudi hapa ni sasa tunafunga ndoa.
Kwa kweli hivi alivyosema hivi ndio nakumbuka mimi wakati ananichumbia hakuna jina niliwahi kumuita, nilikuwa namuita Fredi. Ananiita Naomi, namuita Fredi. Kwa sababu nilikuwa sijui kama ni mume wangu.
Unataka nikuite jina gani? Kwa kweli hivi alivyosema hivi ndio nakumbuka mimi wakati ananichumbia hakuna jina niliwahi kumuita, kwa namuita Fredi.
Kwa hiyo alipotoa mahari akaja sasa ndo tunafunga ndoa kesho kama siku tatu, akaniuliza hivi unapenda nikuite jina gani?
Ananiita Naomi, namuita Fredi kwa sababu nilikuwa sijui kama ni mume wangu.
Nikamwambia napenda uniite my dear. Kwa hiyo naye akasema hilo hilo na mimi napenda uniite.
Kwa hiyo alipotoa mahari kama siku tatu akaniuliza, hivi unapenda nikuite jina gani?
Kuanzia siku hiyo nikana litamka kwa shida, lakini nilipofunga ndoa mahali hapa sasa tukatoka pale.
Nikamwambia napenda uniite my dear.
Tulipotoka tunaenda kupiga picha, ananiambia my dear.
Kuanzia sikio nikana nitamka kwa shida, lakini nilipofunga ndoa mahali hapa sasa tukatoka pale, tulipotoka tunaenda kupiga picha, ananiambia my dear, na mimi nikaa namwambia my dear.
Na mimi nikanamwambia my dear. Kuanzia siku hiyo kwa kweli nimepata faraja. Namshukuru Mungu kwa sababu sio kwamba ni kwa uweza wetu.
Kuanzia siku hiyo kwa kweli nimepata faraja.
Tuendelee kumtumaini Bwana. Kila mmoja ana mipango yake kwenye maisha, lakini bila Mungu hatuwezi.
Namshukuru Mungu kwa sababu sio kwamba ni kwa uweza wetu.
Haleluya.
Tuendelee kumtumaini Bwana.
Bila Mungu hatuwezi.
Kila mmoja ana mipango yake kwenye maisha, lakini bila Mungu hatuwezi.
Kila kitu unachokitaka ni Mungu anatupa. Mabinti, vijana, wafanyabiashara, wenye kazi zao makazini, kila kitu tunachokitamani hatuwezi kukipata bila Mungu.
Haleluya! Bila Mungu hatuwezi. Kila kitu unachokitaka ni Mungu anatupa. Mabinti, vijana, wafanyabiashara, wenye kazi zao makazini, kila kitu tunachokitamani hatuwezi kukipata bila Mungu.
Kwa hiyo tuendelee kunyenyekea. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya Mzee Amosi. Mungu nakushukuru kwa ajili ya baba huyu.
Kwa hiyo tuendelee kunyenyekea.
Kuna kitu alitenda Mungu kupitia mtumishi wake mwaka jana.
Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mzee Amosi. Mungu nakushukuru kwa ajili ya baba huyu.
Hiki kitu ni kikubwa na ni kikubwa sana.
Kuna kitu alitenda Mungu kupitia mtumishi wake mwaka jana.
Tunafanya namna gani? Si tunasema inakuwa ni a brandi, yani tunamshukuru, yani itakuwa ni kitu kikubwa cha kumshukuru Mungu.
Hiki kitu ni kikubwa na ni kikubwa sana. Tunafanya namna gani? Si tunasema inakuwa ni brandi, yani tunamshukuru, yani itakuwa ni kitu kikubwa cha kumshukuru Mungu.
Hatuwezi kusema sasa hivi kwa sababu na jinsi ambavyo tunajiandaa na jinsi ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya jambo hili ambalo ametutendea, hatuna namna ya kusema.
Hatuwezi kusema sasa hivi kwa sababu na jinsi ambavyo tunajiandaa na jinsi ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya jambo hili ambalo ametutendea, hatuna namna ya kusema.
Kwa hiyo tutakuja hapa tena kwa ajili ya shukurani tukiwa tumeungana na Mzee Amosi na Mama Mese na hapa na Mzee Fred Ogutu, kwa pamoja tutamtukuza Mungu.
Kwa hiyo tutakuja hapa tena kwa ajili ya shukurani tukiwa tumeungana na mzee Amosi na mama Mese na hapa na mzee Fred Ogutu, kwa pamoja tutamtukuza Mungu.
Zaidi ya yote, Mungu wetu ametutunza, ametubariki kwenye familia yetu. Tunamuona Bwana kwenye madhabahu hii, tunafika wadhaifu tunaponywa.
Zaidi ya yote, Mungu wetu ametutunza, ametubariki kwenye familia yetu.
Nishaponywa sana mahali hapa, watoto wangu washapona sana mahali hapa.
Tunamuona Bwana kwenye madhabahu hii, tunafika wadhaifu tunaponywa.
Nimepitia operesheni tofauti tofauti kama tatu, lakini nimemwona Mungu tu, yani sio kwa uweza wa akili na ufunuo wa macho yangu, ila ni leo, kesho, kesho kutwa naona uzima.
Nishaponywa sana mahali hapa, watoto wangu washapona sana mahali hapa. Nimepitia operesheni tofauti tofauti kama tatu, lakini nimemwona Mungu tu, yani sio kwa uweza wa akili na una uzima.
Kwa hiyo ni Mungu tu ametusaidia, na bado Mungu hakika ni Ebeneza.
Kwa hiyo ni Mungu tu ametusaidia, na bado Mungu
Mbarikiwe na Mungu awabariki tena.
Mpe Yesu makofi, mshangilie Yesu.
hakika ni Ebeneza. Barikiwe.
Haleluya. Haleluya. Mungu ni mwema sana. Ogutu ananiambia amepanga, analala chini boksi, amekaa siku kadhaa hamna chakula, apate wapi?
Mungu ni mwema sana. Ogutu ananiambia amepanga analala chini box, amekaa siku kadhaa hamna chakula, apate wapi?
Akawa anatembea hivi mpaka kwenye soko la sambusa, karibia soko la sambusa, akakuta kuna mtu amekula miwa, yale maganda yamekauka yako hapo na mdomo hauna kitu.
Akawa anatembea hivi mpaka kwenye soko la sambusa, karibia soko la sambusa, akakuta kuna mtu amekula miwa, yale maganda yamekauka yako hapo na mdomo hauna kitu.
Akaanza kuchukua yale maganda apate sukari.
Akaanza kuchukua yale maganda apate sukari.
Unarudia maganda ya mtu mwingine ule upate sukari.
Unarudia maganda ya mtu mwingine ule upate sukari.
Anasema nikaokota ganda la ndizi, ndizi imeliwa yote pale kwenye kichwa kile, unajua kuna kitu kidogo kinabaki ile, ndio akitoe kile ule.
Anasema nikaokota ganda la ndizi, ndizi imeliwa yote pale kwenye kichwa kile, sababu kuna kitu kidogo kinabaki, ndio akitoe kile ule.
Huyu sasa hivi anamiliki duka, tena duka zuri kubwa kabisa.
Huyu sasa hivi anamiliki duka.
Bwana apewe sifa sana. Maisha ni hatua,
Bwana apewe sifa sana. Maisha ni hatua,
maisha ni hatua. Huyu mama ambaye amekaa hapo, Mzee Amosi ndio msimamizi wa ndoa yao.
maisha ni hatua.
Kwa hiyo ukitaka kuoa, tafuta msimamizi mzuri.
Huyu mama ambaye amekaa hapo, Mzee Amosi ndio msimamizi wa ndoa yake.
Bwana asifiwe sana.
Kwa hiyo ukitaka kuoa, tafuta msimamizi mzuri.
Unafunga na kumwomba Mungu akupe msimamizi wa ndoa mzuri.
Bwana asifiwe sana. Unafunga na kuomba Mungu akupe msimamizi wa ndoa mzuri.
Ni mshauri, ni baba yao, rafiki
Ni mshauri, ni baba yao, rafiki
ambaye anakuwa anaweza kukushauri vizuri kwenye nyumba yenu. Huyu mama ana masters degree yake ya masters ya ualimu, lakini alikuwa anakaa kwenye duka kubwa sana na alikuwa mwaminifu mpaka anaolewa.
ambaye anakuwa anaweza kukushauri vizuri kwa nyumba yenu. Huyu mama ana masters degree yake ya masters ya ualimu, lakini alikuwa anakaa kwenye duka kubwa sana na alikuwa mwaminifu mpaka anaolewa, anatoka kwenye ile duka anaanza kuwa machinga
Anatoka kwenye ile duka anaanza kuwa machinga Kariakoo pale, utafute kasehemu kadogo awe machinga pale.
Kariakoo pale, utafute kasehemu kadogo awe machinga pale.
Jua la kelele za machinga ni za kunyang'anyana wateja.
Mpaka Mungu amewabariki.
Kelele za machinga kunyang'anyana uteja mpaka Mungu amewabariki.
Leo ametoka kwenye machinga. Kuna sehemu ambayo yupo, atakuja kusema mwenyewe.
Leo ametoka kwenye machinga, kuna sehemu ambayo atakuja kusema mwenyewe.
Tumpe Yesu makofi na vigelegele kwa ajili ya familia.
Tumpe Yesu makofi.
Na sio akili zao, sio nguvu zao, ni Bwana peke yake.
Na sio akili zao, sio nguvu zao, ni Bwana peke yake.
Kuna andiko linasema si kwa akili wala kwa nguvu, bali kwa nani?
Kuna andiko linasema si kwa akili wala kwa nguvu, bali kwa nani?
Kwa Roho. Maana kama ni akili, kuna watu wana akili.
Kwa Roho.
Kama ni nguvu, kuna watu wana nguvu.
Maana kama ni akili, kuna watu wana akili.
Lakini mpaka leo wanaishi kwa shida.
Kama ni nguvu, kuna watu wana nguvu, lakini mpaka leo wanaishi kwa shida.
Anayewezesha ni Mungu peke yake. Kwa hiyo anapomshukuru Mungu,
Anayewezesha ni Mungu peke yake. Kwa hiyo anapomshukuru Mungu
100% ni Bwana peke yake. Tumpe Yesu makofi tena kwa ajili ya watoto wa Mungu.
100% tumpe Yesu makofi.
Mungu ambariki Ogutu my dear. Mrs. Kumbe ni Ogutu.
Mungu ambariki Ogutu my dear.
Nilisahau. Bwana asifiwe sana.
Mrs.
Ogutu sio mimi. Bwana akubariki mtumishi wa Mungu Freddy. Anayeruhusiwa kukuita my dear yupo kule.
Bwana akubariki Anayeruhusiwa kukuita my dear yupo kule.
Karibu mwingine.
Karibu mwingine.
Haleluya. Haleluya watu wa Mungu.
Haleluya.
Naomba familia Kwimage na Happiness.
Haleluya watu wa Mungu. Naomba familia Kwimage na Happiness.
Kwimage, Happiness.
Kwimage, Happiness.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Happiness, Happiness nimemwona ametoka nje jamani, mtoto mgeni mgeni hivi.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Happiness, Happiness nimemwona ametoka nje jamani, mtoto mgeni mgeni hivi.
Happiness huko ulipo, njoo, njoo, njoo Happiness kule nje. Happiness huko ulipo, njoo, njoo, njoo Happiness kule nje. Ndio huyo eh?
Amen, kanisa la Bwana.
Ndio huyo eh?
Na mimi pia leo nimeona nimshukuru Mungu.
Amen, kanisa la Bwana.
Kwanza nimshukuru Mungu kwa ajili yenu.
Na mimi pia leo nimeona nimshukuru Mungu.
Toka nimefika hapa kwa kweli mmenipokea vizuri.
Kwanza nimshukuru Mungu kwa ajili yenu. Toka nimefika hapa kwa kweli mmenipokea vizuri.
Sijaona changamoto yoyote, japo wakati nahitaji natafuta mahali pa kusali, kuna baba mmoja aliniambia ukienda kusali pale itakuwa vizuri.
Sijaona changamoto yoyote, japo wakati nahitaji natafuta mahali pa kusali, kuna baba mmoja aliniambia ukienda kusali pale itakuwa vizuri.
Japo akaniambia, akanipa kikwazo mbele, akaniambia lakini sidhani kama utaweza pale, sijui nikutafutie pengine, maana kuna changamoto, lakini
Japo akaniambia, akanipa kikwazo mbele, akaniambia lakini sidhani kama utaweza pale, sijui nikutafutie pengine, maana kuna changamoto changamoto, lakini
sidhani kama utaziweza. Lakini nikasema siku moja, sikuja kwa akili zangu.
sidhani kama utaziweza.
Kuna siku nilikuwa natamani kuzungumza na Mungu, lakini nikapita hapa, nilipoona ndani nikaona watu, nikaingia kushiriki maombi pamoja nao.
Lakini nikasema siku moja sikuja kwa akili zangu. Kuna pita hapa nilipoona ndani.
Na Jumapili nikashiriki ibada. Kwa kweli nikaona ni mahali ambapo pananifaa. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji.
Amina.
Baba, Mungu akubariki sana.
Amina mtumishi.
Umekuwa ni baba mwema.
Amina.
Nimeamini wewe sio baba wa kambo, ni baba mzazi.
Amen. Amen.
Unastahili kuitwa baba.
Amen.
Kiukweli amekuwa ni baba akinitia moyo toka nimefika mahali hapa. Hawa mnaowaona ni marafiki zangu wa karibu sana na ninawapenda sana. Mungu amenipa kama baraka. Huyu ni mtoto wangu wa kwanza, ni rafiki yangu mno, nampenda sana. Na huyu ni binti yangu wa pili, na yule huyu anaitwa Kwimage. Kwimage ni jina la Kilugha, lakini tafsiri yake ni asante au shukrani. Amen.
Amen.
Na huyu pia ni Happiness, maana Happiness mnaijua, lakini yule pia ni Danieli. Lakini nimshukuru Mungu kwa ajili ya hawa marafiki zangu, maana tupo hapa lakini hatukustahili. Yawezekana saa nyingine tusingekuwepo kabisa duniani kwa ajili ya mpango mkakati wa shetani, lakini kwa sababu Mungu ametukusudia ndio maana tuko hapa. Nakumbuka ilikuwa mwaka 2023, ule mwaka nilikuwa nimebeba mimba ya Danieli, lakini huwa Mungu amenipa neema, kama kuna jambo baya mbele huwa naliona kabla. Lakini kwa kipindi hicho nikakaa siku moja, kuna mtumishi wa Mungu mmoja alikuja akanifuata nyumbani. Akaniambia, Mama Kwimage, mimi nimekuja lakini kuna ujumbe mzito nimekuletea, nimetumwa na Mungu. Nikamwambia, unaweza kuniambia? Akaniambia, nimeambiwa umuombee mwanao Kwimage, ana roho ya mauti inamzunguka. Sasa huyu nikamwangalia vizuri, nikasema huyu mtu kwanza sisali naye.
Anakujaje kuniletea ujumbe kumbe ni mzito hivi? Lakini nikamwambia Mungu akubariki, sikuwa na wasiwasi. Akaondoka. Akaja mtu wa pili. Huyo mtu wa pili, huyo mama aliyekuja mara ya kwanza alikuwa anasali EAGT na mimi nilikuwa nasali TAG. Lakini mama wa pili aliyekuja yeye anasali Roma. Ananiambia nimeambiwa muombee mwanao ana roho ya mauti inamzunguka. Sasa nikasema huyu mtu anasali Roma, inakuwaje naye ni mtu wa pili sasa? Lakini pia sikuomba kwa mara ya pili. Huyo ni mtu wa pili lakini sijaomba. Kwa mara ya tatu nikaona mimi mwenyewe kwamba ni kweli mtoto nimenyang'anywa, amekufa usingizini wakati nimelala. Nilipoamka ikabidi niingie kwenye maombi. Nikamwambia Mungu, hii roho ya msiba ninaikataa, siwezi kuzika mimi. Yaani sina mamlaka ya kuzika mtoto wangu. Yaani haiwezekani. Amen. Lakini nikakaa ndani kama ya wiki hivi. Nilikuwa na yule yule rafiki yangu ambaye anasali Roma sasa, ambaye ni mwishoni ndo alikuja kunipa hizo taarifa. Tukawa tunawapeleka wao watoto shule, walikuwa chekechea kipindi hicho na mwanaye akanipita akaniambia twende basi tuwasindikize. Huyo alikuwaga anaenda na bodaboda kwa sababu mimi nilikuwa najidamka kwenye shughuli zangu, lakini siku hiyo nikasema ngoja twende. Nimemwandaa sasa, nikamwambia tuondoke Kwemage, anakataa, anasema mimi sitaki kwenda shule, nataka niende na bodaboda. Sasa wanataka unipeleke kwa mguu. Nikamwambia twende, kwani ujisikii furaha mimi kusindikiza? Sasa ubishani ule hataki kwenda shule. Ikabidi nikawa nimemvuta tukatoka nje. Sasa wakati ananisumbua sumbua nikachuma kafimbo. Wakati nikaanza sasa kumchapa. Sasa namchapa, nimemchapa tena namchapa miguuni. Ghafla mwenzangu ananiambia wewe umeua mtoto, umeua mtoto, unaua mtoto. Naua mtoto kwa namna gani? Namwangalia usoni ghafla. Yaani na damu zinamwagika puani na mdomoni. Ni damu nyingi kiasi kwamba sasa najiuliza, ina maana hizi damu sasa zinatoka wapi? Manake ningekuwa nimempiga hata kichwani ningesema kweli nimemuumiza, lakini sijampiga kichwani. Ghafla damu zimemwagika, tunaona mtoto anachoka. Tukambeba tukamkimbiza nyumbani. Nyumbani kule tukaenda, watu wakawa wametuzunguka, vipi? Sasa mwenzangu anambia huyu alikuwa anamchapa. Nikasema afu hapo hapo mwezi uliopita mama amemchapa mtoto wake kachelewa kurudi, amemuua papo hapo alipomchapa tu akamchapa na ndala akaanguka akafa. Yaani kwa hiyo sasa pale nikagundua kwamba huyu mtu ambaye ameua mtoto wake hakuua yeye, ilikuwa ni mpango wa shetani ili ampe machozi ya milele. Amen, watumishi wa Mungu. Wakati sasa pale watu wamemzunguka huyu, mimi nikamuita rafiki yangu yule pembeni, japo anasali Roma, nikamwambia hii ndoto yako imetimia, lakini imetimia kwa namna nyingine kwa sababu nilishaomba, lakini Mungu atamnyanyua huyu mtoto. Lakini tukakaa, baada ya muda mchache mtoto akapata fahamu, akaamka tena. Amen. Kwa hiyo ulikuwa ni kipindi cha machozi, ulikuwa ni mwaka ambao shetani aliandaa machozi, na maana ningemuua kwa mikono yangu, huko nina tumbo, na maana ningezika huko nimefungwa pingu, na pengine ningeenda kutumikia kifungo. Lakini kwa sababu ya neema ya Mungu amebaki hai. Papo hapo huyu binti yangu, nikakaa siku moja nimelala usingizi. Usingizini kule nikaota ndoto. Ndoto ile nikaiona kuna msiba, lakini ule msiba ni wa mtoto. Lakini mtoto ule, ile maiti haionekani sura, ni kana kwamba imekanywaga labda na gari, ni nyama nyama, yani haionekani sura. Sasa ile wakati tunaaga nikajikuta mimi nalia sana. Sasa nikajiuliza kwa nini mimi nalia sana? Lakini kuja kutamaki kufika karibu na jeneza, jeneza limefunikwa shuka langu. Sasa nikashtuka usingizini, hii jeneza limefunikwa shuka langu ni nini hii? Huyu mtoto atakuwa ni wa kwangu, na kama sio wa kwangu ni mtoto wa miliki yangu, wa familia yangu. Nikaamka ule usiku nikaanza kumuomba Mungu. Nikamwambia Mungu, kama ni msiba ninaukataa, ninaukataa kwenye ulimwengu wa roho na wa mwili, ninaukataa. Nikakaa ndani ya kama siku tatu, ilikuwa ni siku ya Jumapili. Tumeenda kanisani, tumerudi. Sasa wakati tumerudi kanisani, ile siku nilipanga napika pilau. Nilikuwa nimeshaacha mboga. Sasa nikarudi nikakoleza jiko, nikawa nimechemsha maji kwenye sufuria kubwa, nikawa nimeipua nimeweka hapo, nikabandika sufuria jikoni. Sasa nimeweka mafuta.
Ili nianze kupika. Bahati mbaya nzuri, huyu ametoka alikotoka, sijui ametoka wapi. Ametoka mkuku mkuku, kakimbia huyo, kaenda kufikia kwenye ile sufuria niliyoijaza maji ya moto. Bahati nzuri akaenda akadondokea mkono, akauchomeka mkono wote kwenye maji, na yale maji mengine akaruka kwenye sufuria ya mafuta, na mafuta yenyewe akamwagikia. Bahati nzuri sasa mafuta ya jikoni akamwagikia kidogo tu tumboni, hayakumwagika mengi sana, lakini wakati anatoa sasa ule mkono, na maana na ngozi zote zinadondoka, na yale sasa mafuta kwa sababu yalikuwa ameshapata moto ya hapa tumboni, na maana yaliacha tu kidonda papo hapo, hakuna maswali. Sasa tukawa tumetamaki, mtoto ni ameumia. Yaani ukimwangalia, mimi mwenyewe naangalia napata hasira ile. Sasa nasema hii ndoto ni ule msiba ambao nimeuona, lakini shetani Mungu umeruhusu. Ndio najua huyu hawezi kufa kwa sababu mkono ndio umeungua sana, lakini mbona umeruhusu kitu kigumu sana? Sasa pale watu wakawa wamejaa ghafla, tumpeleke wapi, tumpeleke wapi? Wengine wakasema tumpeleke hospitali, wengine wakasema hospitali hamna dawa za moto, twende tumpeleke kwa mzee mmoja. Wakaniambia twende tumpeleke kwa mzee mmoja, akimbandika tu hizo dawa siku tatu tu mkono utakuwa umekauka. Tukaenda wakambandika hizo dawa, madawa wakambandika tumboni, mkononi, maana ni mkono mzima sasa. Lakini bahati mbaya mkono huu akawa alivyoungua akauweka hivi moja kwa moja. Sasa wakampaka dawa, tukarudi nyumbani. Tukarudi nyumbani siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Nimeamka asubuhi nasikia kitu kinatoa harufu. Naangalia, huyu mtoto mkono yani unaoza. Yaani unajua umeshabadilika rangi, umeweka ukijani. Mkono unaoza, ni unatisha, unatisha vibaya mno. Nikaamka pale nikasema huyu mtoto nimpeleke hospitali. Nikaenda hospitali. Na tumbo hapo, nikaenda hospitali. Kufika pale daktari akanipokea, akaniambia kuna shida gani? Nikawa nimemfunga kitambaa, nikamfunga, nikamwambia mtoto ameungua. Kumfungua mwenyewe akatamaki, akaniuliza, dad, huyu ni mtoto wako wa jirani? Nikamwambia wa kwangu. Mbona sasa ulikuwa huu mkono umeshaanza kuharibika, kwa nini umekaa naye nyumbani siku zote? Na haya manini mmempaka? Nikamwambia ni madawa tu mama, ushauri wa wanadamu. Kwa hiyo sasa wewe fanya namna ya kunisaidia nijue utanisaidiaje. Akasema hapa hamna namna, yani huu mkono kwanza ni wa kukatwa, haustahili tena. Kwa sababu kama hapa ameungua ndani ya siku ngapi? Nikamwambia ni 5 zimepita. Anasema damu haijapita siku 5 kwenye huo mkono. Kwa hiyo ina maana huo mkono umeshaharibika, ni wa kukatwa. Nikaingia kwenye kilio. Sasa nikamwambia Mungu, kuna maana gani sasa ulinionyesha na mimi nikaomba kwamba ulinionyesha msiba na mimi msiba nimeukataa. Inakuwaje kiungo cha mwanangu kikatwe? Naamini hakitakatwa. Yaani wewe fanya namna yoyote utakavyofanya, ila mwanangu awe salama huu mkono. Amen. Wakaniambia twende theater. Nikaenda kukatwa kweli.
Kasema sasa hapa mkono unaenda kukatwa kweli.
Tukaenda theater, lakini wakasema tutajaribu kufanya namna
Tukaenda theater, lakini wakasema tutajaribu kufanya namna
tuone kama mkono utaendelea kubaki, ila kama utakuwa hauwezekani tutakupa rufaa ya Muhimbili ukakatwe huu mkono, maana tusidhani kama utakuwa tena salama.
tuone kama mkono utaendelea kubaki, ila kama utakuwa hauwezekani tutakupa rufaa ya Muhimbili ukakatwe huu mkono, maana tusidhani kama utakuwa tena salama.
Basi tukaenda theater, wakamchoma sindano ya usingizi, wakaurudisha ule mkono kwenye hali yake, wakausafisha,
Basi tukaenda theater, wakamchoma sindano ya usingizi, wakaurudisha ule mkono kwenye hali yake, wakausafisha,
wakaubandika sio dawa gani, kuna dawa fulani hivi, kuna piopio hizi zina mafuta, ukizungusha kidonda hakishiki, yani hata kesho ukizungusha tena kinatoka tu, hakishikani na kidonda.
wakaubandika sio dawa gani, kuna dawa fulani, kuna piopio hizi zina mafuta, ukizungusha kidonda hakishiki, yani hata kesho ukizungusha tena kinatoka tu, hakishikani na kidonda.
Kwa wakawa wameanza kuwamwanzishia hivyo kila siku.
Kwa wakawa wameanza wamemwanzishia hivyo kila siku.
Tukakaa hospitali siku 8.
Tukakaa hospitali siku 8.
Ile siku ya 8 tunaruhusiwa mtoto mkono umepona.
Ile siku ya 8 tunaruhusiwa, mtoto mkono umepona.
Na hata leo ukimwangalia Happiness huwezi amini kama aliumia kiasi hicho.
Na hata leo ukimwangalia Happiness huwezi amini kama aliumia kiasi hicho.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ajili ya hao watoto.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ajili ya hao watoto.
Kwa hiyo kwa kile kipindi nilikuwa nawapoteza hawa watoto wote.
Kwa hiyo kwa kile kipindi nilikuwa nawapoteza hawa watoto wote, lakini sasa nikabaki mimi na kile kipengele cha kifurushi cha tumbo.
Lakini sasa nikabaki mimi na kile kipengele cha kifurushi cha tumbo. Kile kipengele kilikuwa ni kikubwa sana.
Kile kipengele kilikuwa ni kikubwa sana.
Hapo nilipomaliza hiyo mitihani nikaanza kuugua mimi, mimba ilikuwa ina miezi 8.
Hapo nilipomaliza hiyo mitihani nikaanza kuugua mimi, mimba ilikuwa ina miezi 8.
Nimeugua nikaenda hospitali nikalazwa wiki 2.
Nimeugua nikaenda hospitali nikalazwa wiki 2.
Nikarudi nyumbani. Nikarudi nyumbani nimekaa siku ya kwanza, pili, ya tatu.
Nikarudi nyumbani.
Nikaenda kliniki, ilikuwa ni tarehe yangu ya kliniki. Wakati nimeenda kliniki sasa nimepima, nimemaliza, sasa nataka niondoke nyumbani. Baadaye nesi akaniambia hivi, naomba kadi lako. Nikampa kadi, akaniambia, wewe huyu aliyekuhudumia ni nani?
Kwa sababu una damu 5.3, ina maana muda wowote ukiugua uchungu unaweza kupoteza maisha. Wakaanza kugombana wenyewe kwa wenyewe, mmemruhusuje huyu dada alikuwa anaondoka? Dada, nataka nikwambie tu, kwa sababu walikuwa wameshanikalili, nimeshakaa hospitali wiki 2. Najua ukienda nyumbani hurudi, unatakiwa kubaki hapa. Unakaribia kujifungua na damu una 5.3, na maana hazitoshi hata sekunde moja kusaidia kujifungua. Hasa ikabidi tena wakaniambia nenda nyumbani ukale chakula kwa kukuhurumia, alafu iwe mkoba wako uache hapo, vua viatu, tunakupa ndala zetu, nenda ukale chakula baadaye urudi. Nikaenda nyumbani nikarudi. Kwa hiyo nikaendelea kukaa pale. Ubahati nzuri au mbaya, grupu langu la damu pale lilikuwa halipo. Manake pale grupu langu la damu ni O positive, wanasemaga ni grupu gumu sana kupatikana damu yake. Lakini nikakaa pale wiki ya kwanza, ya pili. Sasa cha kushangaza wameendelea kunichelewesha. Nimekaa hadi wiki 2 sijapata damu. Japo tu wananipa midawa ya ajabu ajabu, wengine wananipikia mitembele isiyoeleweka. Lakini damu sasa, kipengele cha damu mbona asiongezewi? Ndio ninachojiuliza. Wiki ya pili. Sasa baadaye wenyewe kuna daktari mmoja akaja. Akasema huyu binti ana shida gani? Akasema huyu ni damu yake ndogo. Akasema ana muda gani toka mmemweka hapa? Ana wiki ya pili. Kwa hiyo wakaanza kugombana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo ana wiki ya pili sasa hivi hii mimba inakaribia wiki 2 bado kujifungua. Inawezekanaje mpaka sasa hivi hajapata damu? Na damu hata kama imeongezeka point 1, imekuwa point 6, itamsaidia nini? Naomba apewe rufaa sasa hivi ya kwenda Morogoro, hospitali ya mkoa. Kwa hiyo basi nikawa naandaliwa. Sasa ndugu zangu wakasema ukienda Morogoro tutawezaje, tutatumia gharama nyingi sana kukuhudumia kwa sababu kule ni wageni. Bora uje huku, kuna hospitali moja iko Berega, kama kuna watu washai kufika huko kwetu Morogoro. Berega ni hospitali ya wazungu. Wakasema japo hiyo hospitali ni ya private ina gharama kubwa, lakini bora ubaki hapa kuliko kwenda huko. Aje hapa ataongezewa damu, shughuli nyingine zitaendelea. Kweli nikaenda pale Berega nikaongezewa damu, nikakaa wiki ya kwanza, ya pili nikaanza kuumwa uchungu, lakini uchungu nilokuwa naumwa sijaumwa uchungu, yani ule uchungu wa kujifungua mama kabisa. Nilikuwa naumwa tu tumbo la kawaida, lakini ni dalili za kuonyesha nataka kujifungua. Dada yangu alikuwa ni nesi pale, akanipeleka akaniambia twende hospitali. Nikamwambia dada tusiende kwa sababu siku hizi wana tabia, ukienda tu ukiwahi wanakufanyia operation. Kwa mimi sitaki. Akasema hapana, wewe huwezi kufanyia operation jamani, twende tu tuwahi kwa sababu umeugua ugua sana, twende tuwahi. Tukaenda saa 11. Saa 11 ile tulipoenda wakanipima wakasema huyu saa 4 hafiki, atakuwa amejifungua saa 4 ya usiku. Sasa basi wakanifungia chumba cha kwangu peke yangu. Nikawa sasa naomba pale, namwambia Mungu achilie uchungu uendelee kukazana. Saa 4 napokea zawadi, nishaambiwa saa 4 napokea mtoto. Kwa hiyo Mungu naomba, Mungu tengeneza njia. Nikaomba saa 4, naangalia saa wapi, uchungu ndo kwanza kimya. Saa 5, saa 6, saa 7 naomba tu mimi, yani silali kwenye kile kitanda, naona cha moto, namuomba Mungu, tunamuomba Mungu. Mpaka saa 8 nikapitiwa usingizi, naamka saa 12 kumekucha. Sasa kuna kuchaje? Ninachojiuliza kuna kuchaje, sijajifungua. Na daktari kasema saa 4. Lakini mimi kumekucha. Sasa inawezekanaje? Daktari akaja akasema, wewe upo na tumbo? Nikamwambia nipo baba. Nitaenda wapi? Akasema shida ni nini? Akamwambia dada, huyu natakiwa nimtundikie drip za uchungu. Wamama mnazijua hizo drip za uchungu, unaselebuka mpaka unajisikia raha. Nataka tundikiwa zile drip za uchungu 2. Nilipotoka pale hali ikawa vizuri, sijajifungua wala nini. Daktari akasema huyu mpeleke akafanye mazoezi, peleke afanye mazoezi, arudi mpe chai anywe atulie. Nikaenda kwenye mazoezi, nikafanya mazoezi. Dada akaniambia sasa twende saa hizi ukanywe chai. Nikaenda pale ndani, akaniambia kaa hapo kwenye kiti, nikakaa. Akawa anamimina chai sasa, kapoza poza, asa chukua chai unywe. Nikamwambia lakini kama najisikia vibaya. Unajisikia vibaya nini? Au joto? Vua gauni. Akanivua gauni, akanivalisha kanga. Aya, kaa chini sasa unywe chai. Lakini anaponipa chai ninavyotaka kupokea, naona kama siwezi. Mbona nikitaka kupeleka mkono hivi, yani unaishia hapa, sikifikii kile kikombe. Yani nikijitahidi nikifikie sikifikii.
We pokea chai, mbona hutaki? Nilisahau hata iliishiaje. Kwa hiyo nikaja kupata fahamu saa 6. Saa 6 ile najikuta nina madripu hadi kwenye miguu, lingine limening'inizwa. Sasa nikamwambia, we dada, hichi kitu gani? Akasema ulizimia. Sasa nikasema nimezimia kwa sababu gani afu tumbo bado lipo? Yaani kinachonihuzunisha ni hili tumbo linafanya nini? Mtoto huyu kwa nini haji? Hapa ananitakia nini? Sasa nikaa naona kabisa kwenye ulimwengu wa mwili na wa roho ni msiba. Nikasema Mungu tunaomba usimame. Sasa nilipozinduka daktari akawa ananiambia kuna lugha zao madaktari wanasema ukiwa nani nani huwezi kuelewa. Huyu ni wa Caesar. Caesar sasa sijui ndio hiyo operation. Sasa nikaa nasikia sikia Caesar Caesar. Sasa baadaye nikamwambia dada, eti namsikia daktari anasema Caesar ni nini? Anasema si wewe unatakiwa yani akuwekee, kuna drip moja linaitwa hivyo Caesar. Kwa hiyo utatundikiwa sio muda mrefu, litakusaidia kujifungua. Nikasema sawa. Nikakaa mpaka saa 9. Ile saa 9 ilipofika, daktari yule mkuu akaja. Akaniambia, Vivian, nataka nikusaidie kitu, maana mimi sielewi huyu mtoto wako huyu sijui kakwama na nini humo ndani, simuelewi. Akajaribu kunisaidia saidia lakini imeshindikana. Akaondoka, akasema mimi naenda lakini sio muda unajifungua. Akaondoka. Alipoondoka nikaona kuna watu wengine wamekuja. Akamwambia, dada, jiandae, jiandae. Nikamwambia kwenda wapi? Wewe jiandae tukaa vizuri, jiweke weke vizuri. Mwingine akaniambia njoo saini. Nikamwambia na saini kitu gani? Akasema na saini karatasi hapa hapa, na lazima uandike jina. Lazima uandike jina. Sasa baadaye dada akaja akaninong'oneza, mdogo wangu jitie moyo. Hapa tulipofika unaenda operation. Hey, I say, nikasema I say hichi kipengele Mungu hakijawahi kutokea kwenye hali ya kawaida. Mimi leo naenda operation. Nikaanza nikamwambia kwanza mniache kwanza, manesi mniache niombe kwanza. Hapa niongee na Mungu. Wakati labda naongea na Mungu anaweza kufanya muujiza nikajifungua hapa hapa. Nikamwambia mtoke kidogo. Akasema sisi hatutoke, tunashirikiana na wewe kwenye maombi. Nikasema sawa. Nikaanza kumuomba Mungu. Sasa maombi niliokuwa naomba, nikamwambia Mungu, toka nimeingia hapa jana saa 11 nimekuwa nikikulilia hapa. Nimeomba mimi sijalala usiku kucha. Mpaka sasa hivi imefika huu muda saa 9 sijajifungua, na sasa hivi unaniambia naenda operation. Mungu, na maana umeshindwa kunifanya mimi nikajifungua kwa njia ya kawaida. Pale pale sauti ikaja kwa ukali. Unasema mimi nimeshindwa kukusaidia. Uko operation utauhakika utaenda kutoka salama. Amen. Ikabidi tena nirudi, nikasema Mungu, ni kweli naenda kwenye balaa kubwa. Operation nasikia unachoma sindano za usingizi. Kwa hiyo sinaweza nikaenda jumla. Nikajisikia kuomba maombi ya toba, nikamwambia Mungu nisamehe, maana ninajua kweli bado hujashindwa. Hata hapa bado ninakuhitaji wewe. Hata katika huo operation bado ninakuhitaji wewe. Basi nikamaliza maombi, nikamwambia manesi mimi nimeshamaliza. Wakasema sawa. Wakaniandaa, nikaenda operation. Nilipoingia pale operation, bahati nzuri walinichoma sindano ya nusu kaputi. Kwa hiyo huku najielewa nina akili timamu. Huku ananiongelesha, huku daktari anaendelea na kazi yake. Akaendelea na ile kazi, mwisho wa siku akamtoa hadi mtoto, akaniambia, "Vipi unamuona mtoto wako? Una watoto wangapi?" Nikamwambia wawili. Wa aina gani na wa aina gani? Wa kike na wa kiume. Akasema sasa hizi umeongeza tena mtoto wa kiume, huyu hapa ananionyesha. Sasa kumbe hapo umeme ulikuwa umeshakatika. Na umeme umekatika, kumbe umeme ukikatika sijui kuna vifaa gani unakuunganisha. Umeme ukikatika kama unaondoka, yani unaondoka kweli kweli. Sasa baadaye naona mbona kama kuna hali ya pumzi inanikata, akiniongelesha namsikia, lakini kumjibu siwezi. Sasa huku nasikia wanasema fanyeni fasta, limewezekana, limewezekana. Jenereta halitaki kuwaka, linawashwa haliwaki, linawashwa haliwaki. Huku mimi naendea kukata moto, yani kabisa fahamu hazipo, naongeleshwa nasikia, lakini kujibu siwezi. Mpaka baadaye kilichoendelea sijui, nikaja kuzinduka nipo odini. Kwa hiyo kiukweli Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Kama sio Mungu nisingekuwepo na hao watoto, tusingekuwepo kabisa. Lakini ni neema ya Mungu tu. Ametupenda tu, ametupenda bure. Oh Yesu, nimpe nini? Sina cha kumpa zaidi ya kusema Mungu asante. Maana kuna wakati shetani anakaa kikao kuzimu kwa ajili ya maisha yetu, lakini Mungu anasimama kama jemedari wa vita akitutetea na kutupigania. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, Mungu halali wala asinzie. Hata katika pito gumu unaloliona unapita, yeye yupo kwa ajili yako, yeye yupo kukupigania. Inawezekana kuna mahali unapita unasema Mungu umeniacha. Hataki useme amekuacha, ila anataka aone imani yako umesimamaje. Mimi nilikemewa nikiambiwa kwamba unasema nimekuacha. Uko operation, una uhakika utatoka salama? Lakini ni kweli kama sio Bwana nisingetoka salama. Nimetoka salama ni kwa ajili ya mkono wa Bwana. Mshangilie Mungu tena kwa ajili yangu na familia yangu.
Hallelujah.
Ninamtukuza Mungu sana. Mungu awabariki kanisa.
Hallelujah.
Asante baba, Mungu akubariki sana.
Amen. Amen.
Asante na wazee wa kanisa, asante na washirika kwa ujumla.
Amen.
Mungu awabariki.
Mpe Bwana makofi na vigelegele. Hallelujah. Yesu autukufu, heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na utukufu. Bwana asifiwe sana. Huyu dada umesikia ushuhuda wake. Kuja kwake hapa ni muujiza. Aishakutana na vizuizi kwamba hutaweza kukaa pale, lakini kwa sababu alikuwa na Mungu akajishurutisha kuja, akawa anasikiliza Roho, mahubiri anahubiriwa, anamsikiliza Mungu. Jumapili anaona. Si ajabu kuna mengine ameambiwa ambaye hawezi kuyasema hapa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini yeye sasa anakiri kwamba kwa muda mfupi alikaa na sisi amemwona Mungu. Vita vyake ni kwa sababu ya utumishi. Kule alipokuwepo alikuwa ni mtumishi mwinjilisti, kusimama kuhubiri mikutano mikubwa na watu wanafunguliwa sana. Na wakiwa wanatumika, tegemea vita vipo. Ndio maana mara mtoto, mara huyu, mara huyu, mara ugumu wa uchumi. Maana angekuwa na uchumi mzuri wangemleta Dar es Salaam. Lakini tunaona pamoja na hiyo hali Mungu amemtetea. Kuingia kwenye operation bado hajamaliza, alafu umeme unakata. Daktari yuko hapo, inakata umeme. Generator inawashwa haiwaki. Alafu anakuja kuzinduka yupo hodini, hajui amefikaje. Maana kama si Bwana Israeli na aseme sasa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yaani tukianza kushuhudia kuna vitu Mungu amefanya kwenye maisha yetu vikubwa. Hivi hata hajasema nusu. Tungempa muda siku ya kwanza angesema tu, ya pili angesema. Yaani kuna vitu ila vile vinavyokuja kwa muda huo tu ndio mtu anasema. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini ni mengi. Ni mengi. Operation umeme ukatike. Na bado hajamaliza, wametoa tu mtoto hivi. Mtoto aungue. Ukijaribu kusikia hayo ya mkono mpaka asikie ushauri wa watu ambao si madaktari, maana yake pochi ilikuwa hamna kitu. Anakubali ushauri. Kumbe adui alikuwa anataka mtoto ukatwe mkono. Neema tu sasa ya Mungu isimame. Na kitabu cha Ayubu 5 mstari wa 3 Anasema nimeona wajinga wakishusha nini? Mizizi. Sema nimelaani maskani yao. Sisi haturuhusiwi kuweka mitishamba. Lakini alifika sehemu hata akili zikakoma. Kaacha kumsikiliza Roho Mtakatifu kwa sababu hitaji limekuwa kubwa. Nami nataka nikushauri, kwenye hitaji likiwa kubwa, usitoke nje ya shauri ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Usije ukatumia mitishamba. Ile mitishamba mkono ungekatwa, maana ilishaanza kuoza. Lakini huruma za Mungu ni kuu mno. Yaani Mungu ni Mungu, acha tu aitwe Mungu. Yaani Mungu ni baba yetu. Bwana asifiwe sana. Mungu acha tu aitwe nani? Mungu. Najua una shuhuda nyingi, ili muda nao unatutupa mkono. Sasa hivi ni saa 7. Wewe ambaye bado una ushuhuda, tutakupa nafasi tena. Na haya tunayoshuhudia si kwamba tunajiona sisi ni tuna nguvu sana. Yaani tu kumwambia Mungu acha uite Mungu. Fungua kitabu cha Yeremia mlango wa 52. Wanaosindikiza sadaka hiyo. Yesu